Tunajua utatoa neno ili wananchi hao walizike na uongozi wako. Lakini kwa mkoa kuna changamoto nyingine, changamoto nyingine ya umeme. Umeme naye ni shida kwenye kata ya Vigwaza. Kijiji cha Buyuni hakina umeme na kijiji cha Milo hakina umeme, lakini baadhi ya vitongoji kwenye kata ya Vigwaza nao umeme ni shida. Kwa hiyo nakuomba mkuu wa mkoa, katika hili ulisikue, na unaposimama naomba wananchi hao wapate faraja, maneno mazuri kutoka kwako. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna changamoto nyingine ya miundombinu ya barabara. Mkuu wa mkoa, katika kata ya Vigwaza hii inapendeza wakati hii ya jua kali, lakini mvua ikinyesha, mtu kutoka Vigwaza kwenda Visezi hafiki, mtu kutoka Ruvu kwenda Milo hafiki. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa katika maeneo haya ya kata ya Vigwaza. Na kuomba mkuu wa mkoa utaposimama utoe neno katika changamoto hizi. Lakini mkuu wa mkoa, kuna changamoto nyingine ya mipaka. Natambua ndani ya kata ya Vigwaza kuna mgogoro kati ya kata ya Pela na kata ya Vigwaza pale Chamakweza. Sasa basi, ukiwa kama wewe ndiye mkuu wa mkoa, wananchi hao wanataka kupata majibu yaliyokuwa sahihi, maanake kila siku pale ni ugomvi. Mimi diwani kila siku naitwa kule kwenda kusikiliza kero za watu wananchi pale. Lakini vile vile kuna kero ya mipaka ya vijiji kwa vijiji. Lakini vile vile kuna kero kati ya taasisi na vijiji vitatu vya kata ya Vigwaza. Kijiji hiko ni Kwazoka, Visezi na Ruvu Darajani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii changamoto ni kubwa na imeanza siku nyingi. Nategemea kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, hii changamoto naomba mkuu wa mkoa itatuliwe, kwa sababu kuna mipaka ambayo halmashauri au serikali mmeweka mipaka, lakini taasisi wanasema mipaka hiyo sio. Sasa basi, nilikuwa naomba sana ili tuondoe kero. Baadhi inawezekana siku mbili tatu kule ikatokea maafa, ikawa ni changamoto katika kata yangu ya Vigwaza. Lakini mkuu wa mkoa, swala la mwisho kabisa, kata ya Vigwaza hii inamelemeta, mimi ndio msimamizi wa kata hii ya Vigwaza. Maendeleo yale uliokuwa umeyaona shule, mimi ndio msimamizi na wataalamu mpaka shule inafika sehemu zile. Lakini ndani ya kata hii kuna vijiji 10. Mkuu wa mkoa, katika kata ya Vigwaza hatuna kituo cha afya. Na kuomba wananchi, tumepata eneo liko hapo mbele mkuu wa mkoa, na tumelisafisha, wananchi wamechanga tofali 4,000 ziko pale. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nakuomba katika hili, kulinganisha na jiografia ya kata yangu ilivyokuwa kubwa sana, maanake katika halmashauri ya Chalinze kata ambayo yenye vijiji vingi ni kata ya Vigwaza. Sasa kukosa kituo cha afya ni changamoto sana katika kata hii ya Vigwaza. Na kuomba mkuu wa mkoa ulichukue na utuambie wananchi wetu wa kata ya Vigwaza wapate kufarijika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwangu mimi kama diwani nimekufikishia haya, lakini inawezekana wananchi wetu wa Vigwaza wanayo mengine, na kuomba uwape fursa nao wazungumze, uwasikilize, alafu wapate kauli kutoka kwako. Asante Mheshimiwa Mkuu.
Diwani safi. Hapo vipi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa ridhaa yako kwa dakika moja mwenyekiti wa halmashauri aweze kusalimia kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu salimia.
Vigwaza oye! Diwani oye! Nashukuru sana, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sina mengi ya kuzungumza zaidi, lakini nimeona diwani wangu ametosha sana, yuko vizuri.
Mambo mengi ameeleza safi. Kuna mambo mengine madogo madogo ndani ya halmashauri yetu sisi tumeyachukua hapa na tunayo, lakini bahati nzuri kaamua kuyasema ili na nyinyi pia muone kwamba mna jembe. Mambo ya mipaka ndani ya halmashauri, sisi kama halmashauri ni jambo letu. Tunatoa maelekezo watafanyia kazi watendaji wetu, migogoro ya mipaka, upimaji wa mipaka ndani ya halmashauri yetu sisi ni jambo letu, tutalimaliza. Diwani oye! Mengine hayo ya mkuu wa mkoa atayasemea. Pia napenda vile vile kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Chalinze, yupo hapa, yuko Dodoma, anawasemea ili mambo mengine madogo madogo ya maji, umeme yaweze kutekelezwa kwa wakati husika. Mbunge oye! Mbunge oye! Asanteni.
Mwenyekiti wa halmashauri safi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika kata hizi ambazo unazitembelea, kwa bahati mbaya mimi sijafika, lakini kama tulivyokuelekeza jana, sisi kama wilaya tunafanya ziara ya kutembelea kata kwa kata. Kwa Chalinze tumeshaanza, lakini kata hii ya Vigwaza hatujafika. Lakini nataka niahidi mbele ya mkuu wa mkoa, maelekezo yote atakayoyatoa mimi kama kijana wake nitaenda kuyasimamia. Na uzuri mimi kijana, ukinizingua na kuzingua, biashara imekwisha. Vigwaza oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa CCM wa wilaya aweze kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, rafiki yangu na mchapakazi Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Katibu wa CCM wilaya ya Bagamoyo, simama kuone, yupo hapa katibu wa CCM wilaya, yupo. Katibu mwenezi wa chama chetu, simama wakuone. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiki kikao ni chako. Sisi kama chama tunaridhika na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa kuwasaidia watu wanyonge Tanzania, anahangaika kutafuta maslahi na kukidhi haja za wananchi ambao wamekipa kura Chama cha Mapinduzi. Peleka salamu wana Bagamoyo, alipo tupo, tuko nyuma yake, anafanya kazi nzuri sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mkuu wa Mkoa vile niwaambie ndugu zangu wa Vigwaza, Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia mkuu wa mkoa hodari, mchapakazi, mwana maendeleo. Tumpige makofi mengi sana kabisa mkuu wa mkoa. Tangu achaguliwe hapoi, yuko kazini. Lakini nataka niwaambieni mkuu wa mkoa huyu ni mtu wa kufuata njia, hayumbi. Ni mtu wa kweli, mtu wa kweli wa haki, na ukimwogopea wewe anakuwa na mgopi wake. Kwa hivyo yale mtakayosema ndugu zangu wa Vigwaza, semeni mambo ya kweli, msisheni mkuu wa mkoa ili afanye kazi vizuri sana. Kwa niaba ya chama wilaya tuna imani kubwa sana mkuu wa mkoa, endelea kufanya kazi nzuri sana. Vile vile mkuu wa mkoa, Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Vigwaza, nikwambie wana wa Vigwaza wamekipigia kura Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Wamemchagua Mheshimiwa Rais kwa kura nyingi, Mheshimiwa mbunge kwa kura nyingi, na Mheshimiwa diwani huyu kwa kura nyingi sana. Wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi tuna mkataba na wananchi hawa. Ilani yetu imeelekeza wananchi hawa wakatendewe haki, zile kero zao zipate ufumbuzi kama ilivyosema DC, upande wa maji, barabara, sijui afya, nishati. Leo mkuu wa mkoa uko hapa kusikiza kero, lakini pia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikuombe sana mkuu wa mkoa, watu hawa wasikilize watakayosema, kwa sababu hawa wamekichagua Chama cha Mapinduzi. Na yale ambayo wanastahili kupata na kuamini mkuu wa mkoa ni mchapakazi mzuri sana, basi mambo yatakwenda kuwa mzuri sana. Lakini mkuu wa mkoa, kabla sijakaribisha, niseme moja. Naomba mwenyekiti wa kijiji hapa aje cha hapa Kibwaza Mwanakongwe. Naomba tumpige makofi mengi sana huyo mwenyekiti wa kijiji. Kwa niaba ya chama niseme bila kigumizi, anafanya kazi nzuri sana mwenyekiti wa kijiji huyu.
Na yuko karibu sana na wananchi, hawana sema uongo, yuko sana karibu na wananchi, na kwa kweli amekipa heshima Chama cha Mapinduzi. Huyu hata miaka ikifika kazi iendelee, kwa sababu CCM inahitaji viongozi wachapakazi, viongozi wenye kusikiza kero za watu na wenye kuumia na kero za watu. Hatutaki viongozi wababishaji. Mkuu wa mkoa ukimwona kiongozi wote mbabishaji, ikiwa chama na serikali tuweke maelekezo tuondoke naye, hafai kwa kiongozi katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Ikiwa kiongozi wa chama ametajwa hapa, ikiwa kiongozi wa serikali ametajwa hapa, tupe maelekezo sisi kama chama tunanyofoa akafanya kazi sehemu nyingine, na kila aliyechaguliwa akatende haki kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mzee Komu, hongera sana kwa niaba ya chama tukupongeza kazi nzuri unaifanya mzee, endelea. Mpoa pwana upwa hali wali mkavu. Pia mheshimiwa diwani wetu kwa vizuri, lakini la mwisho kabisa, ukimsifu anayekimbia na msifu anayemkimbiza. Viongozi wa chama simameni hapa, hawa mwenyekiti, hawa kamati ya siasa. Ukiona maendeleo ya Vigwaza nyuma yake kiko Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, hongera sana kwa kazi nzuri unaifanya. Wewe unatosha, wala usipate tabu mzee. Wewe unatosha kwa sababu unafanya ilani kwa vitendo, umesimamia kwa vitendo, barabara zinapatikana, shule zinapatikana. Mheshimiwa DC, wewe sina kusema kazi, wewe DC tuko kazini, DC wewe Bagamoyo usiondoke. Ukiondoka hapa basi hapa waziri, hapa wewe kazi nzuri unaifanya sana. Na mkuu wa mkoa peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais. DC wetu atuachie, anafanya kazi nzuri sana. Mkoa, asante sana.
Baada ya salamu za chama, naomba sasa kwa heshima na taadhima, kwa makofi mengi sana tumkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Wilaya ya Bagamoyo, Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bagamoyo, Katibu Tawala Wilaya ya Bagamoyo, Mwenyekiti wa Halmashauri ya Chalinze, Mkurugenzi wa Chalinze, wataalamu mbalimbali ambao tumeongozana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo pamoja na wale wa halmashauri ya Chalinze, madiwani, mabibi na mabwana, wananchi, waandishi wa habari, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumza vizuri. Tunafahamu sisi sote hapa ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amepata ridhaa ya kuwa madarakani baada ya Chama cha Mapinduzi kutoa ahadi kwa wananchi za kuboresha maisha yao na kuwaondolea kero. Ahadi hizo ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ahadi hizo ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika serikali tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunamwakilisha katika mkoa huu, Mheshimiwa DC anamwakilisha katika wilaya ya Bagamoyo, kuwatumikia wananchi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi kimsingi ni watumishi wa wananchi. Nimesema pale mwanzo tunatembea ziara hii kufanya mambo makubwa matatu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameyasema vizuri. Kwanza, kuhakikisha kufuatilia miradi ya maendeleo ambayo serikali imetoa pesa, tuhakikishe miradi ile imetekelezwa kwa wakati, kwa gharama zilizostahili na kwa ubora uliostahili. Lakini pili, tunaangalia changamoto za wawekezaji, kwa sababu Wanafanya kazi kubwa sana kupitia uwekezaji, na uwekezaji ndio utakaosaidia kuongeza uwezo wa serikali kutumikia wananchi. Ukiwekeza, serikali itapata kodi, lakini katika uwekezaji wananchi watapata ajira. Katika uwekezaji huo wananchi watapata huduma au bidhaa zinazotokana na uwekezaji, na katika uwekezaji huo vijana wetu wanaoenda kufanya kazi watapata ujuzi, na katika uwekezaji huo ukienda vizuri, kuna wawekezaji wana utaratibu wa kutoa huduma kwa jamii, wanasema social corporate responsibility. Kwa uwekezaji ni kitu muhimu. Na tatu, tunasikiliza kero za wananchi. Kero hizi aidha zinawezekana kutokana na kuziondoa kwa kuboresha utendaji wetu kama watendaji wa serikali, lakini nyingine lazima serikali iongeze uwezo, iweze kuongeza uwezo ndio iweze kutoa huduma. Sasa mimi kabla sijaanza kujibu hoja hapa, kuna mtu wa DAWASA? Hebu uje uzungumze hili la maji kwanza, wananchi hawa wakusikie. Kuna mtu wa TARURA? Ndio DAWASA, nataka ujiandae. Kuna mtu wa TANESCO? Haya, malize nyinyi watatu, hapo ndio tazungumza mimi. Mmesikia wananchi wamesema mambo gani yanayohusu taasisi zenu? Haya.
Vigwaza oye! Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na waheshimiwa watendaji wa Halmashauri ya Chalinze na waheshimiwa viongozi wa chama. Kweli